Subscribe Mwananchi Digital.
Wachezaji wa mpira wa miguu nchini wameshauriwa kuendelea na mazoezi katika maeneo wanayoishi ili kuweka miili yao fiti kwa ajili ya kuendelea na soka pale itakapotoka ruksa. Ushauri huo umetolewa na mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Rubein Mgaza anayeishi wilayani Handeni mkoani Tanga na kusema kuwa mpira ni ajira, hivyo wachezaji wanatakiwa kujiweka fiti punde wakihitajika wanakuwa wapo vizuri.
Mpira ni ajira, basi mchezaji uanze kujituma mwenyewe kabla hujaitwa na mwalimu wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi uchukue mazoezi yako binafsi, yani ujipangilie muda wa kufanya mazoezi yako binafsi ili ujiweke safi. Mwalimu atakapofika tu, ina maana wewe tayari uko vizuri kwa kuanza ligi wakati wowote. Ina maana inatakiwa kwa sasa hivi taifa liangalie wachezaji wa ndani kwanza uwezo wao, halafu ndio tuangalie wachezaji wa nje. Tusibezi sana kwenye wachezaji wa nje, wakati hata sisi sasa hivi lengo letu ni kutoa wachezaji wengi zaidi wa kwenda kucheza nje, wailetee sifa Tanzania.
Aidha, kuhusu ligi kufunguliwa lakini mashabiki kubaki nyumbani, baadhi ya mashabiki wamepinga suala hilo na kueleza kuwa serikali isubiri corona ipite.
Mimi ninachokishauri bora tu iachwe tu mpaka huu ugonjwa wa corona utakapoisha, zeni ligi irudishwe, watu tutazame kama tulivyokuwa tunatazama awali. Haiwezekani kwa sababu sio watu wote, labda kusema kwamba watu wana vingamuzi, wana TV nyumbani kwao, wengine hawana. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni changamoto, yaani ni swala ambalo haliwezekani.
Na ligi bora isimame tu kwa sasa hivi. Kutokana na kutazama mmoja mmoja, hiyo nayo haiwezekani. Bora tu isimame huko, watu tutulie tu mpaka corona ishe.
Serikali imefungia ligi mbalimbali nchini ambapo hivi karibuni Rais John Magufuli amesema anawaza ikibidi ataweza kuruhusu mpira huo kuendelea. Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi.
Subscribe Mwananchi Digital.
Digital.